Baada ya maswali mengi watu kujiuliza siku nyingi na masaa mengi na nyakati nyingi kupita baada ya msiba wa Ruge Mutahaba, watu wengi wamekuwa na maswali, vyombo vingi vya habari vimekuwa vikizungumza mengi mengi mengi. Leo tunaona na leo tunashuhudia yale yaliyokuwa yanazungumzwa. Je, ni kweli Diamond Platnumz wa kumuita Simba this time ndo anaingia kwenye viwanja vya Karimjee Hall? Sasa tunataka tuseme kwa yale ambayo tulikuwa tunayasikia, watu wanasema kwamba Diamond amekuwa yuko hivi na vile na Ruge. Je, ni kweli au kuna usahihi wowote? Huyu hapo Diamond Platnumz anaingia kwenye viwanja vya Karimjee Hall hapa viwanja vya Posta Platinum.
Kazuiliwa, sema kazuiliwa.
Amezuiliwa mlangoni kutoweza kuingia. Njoo. Hebu ngoja tupite basi, mimi nipite.
Waandishi gani mnahangaika na mtu? Yaani
Huyo ndo Nasibu Abdul. Diamond Platnumz amezuiliwa kuingia ndani kwenye msiba wa marehemu Ruge. Amezuiliwa kuingia ndani, amezuiliwa kuingia ndani. Sasa nimeshasema David. Amezuiliwa kuingia ndani. Wewe leo tuambie, kitendo cha Nasibu kufika mida hii hapa viwanja vya Karimjee mida ya saa 7:30 na msiba umefika toka saa 3. Wewe unatuambia nini? Kwa sababu kulikuwa na mengi ambayo tulikuwa tunayasikia yamezungumzwa, lakini Diamond ameamua kutokea na kuzuiliwa mlangoni, kuzuiliwa katika mlango kuingia kwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu. Wewe unatuambiaje au wewe unalichukuliaje hilo swala? Tuambie. Dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kuona Watanzania wana hasira gani, Watanzania wana hisia zipi na huu msiba na kitendo alichokifanya Diamond, kwa upande wenu mnakichukuliaje? Dondosha komenti zako hapo chini.
Twende twende twende.
Kama tunavyoona Nasibu Abduli sasa hivi ndo
Sema watu wanalalamika.
ukumbi, watu wakiendelea kulalamika, na pia tumeona Diamond Platnumz amezuiliwa kuingia ndani kwenye ukumbi huu wa Karimjee Hall ambao ndugu yetu marehemu Ruge amepumzishwa ili kuendelea kuangalia sura ya mwisho. Wewe mwana wa Kaskazini Mix, dondosha comment yako hapo chini na utuambie kitendo cha Diamond kutokea sasa hivi saa 7 na dakika 31 kwenye msiba huu, je, ni kitendo sahihi? Je, kweli ndio mapenzi sahihi au amekuja kwa kukejeri tu? Wewe dondosha comment yako hapo utuambie. Na pia tumeona watu wameonyesha msimamo, amezuiliwa mlangoni na kutoweza kuingia. Kaskazini ndio sehemu pekee ambayo tunakuletea update zote zinazoendelea hapa msibani. Tukasema sisi hatuwezi kuwa wabinafsi tukaweza kufanya vitu ambavyo wewe ukaona tunakunyima. Tunasema kila kitu ambacho sisi tunakipata hapa tunakusogezea. Tunaona watu wamekuwa wengi, waandishi wamekuwa wengi wakihitaji kutaka kufahamu kitu gani bwana Nasibu Abduli kimemsukuma kuweza kufika muda huu hapa msibani. Tunaona toka siku ya kwanza hakuweza kuwasili msibani na kupost. Bado tunaendelea kuweza kupata update zote za hapa. Tunaona bado watu kama tunavyoona wadau wa Kaskazini Mix, wapenzi wa Kaskazini Mix ambao mmechukua time yenu this time, mmejoin na sisi Kaskazini Mix. Tunawaletea tukio hili la kibabe kabisa kutoka kwa msanii nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, kwa kuwasili sasa hivi kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba katika viwanja hivi vya Posta Kale.
Key point, waandishi wamejaa, kaingia ametengeneza fujo.
Yeah. Inaonyesha kabisa Diamond ameingia hapa ni kutengeneza fujo, waandishi wengi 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 na watu wakionekana wakimkimbilia na kuacha kile ambacho kinaendelea kwenye msiba huu na kuonekana kama hajatenda fair fulani hivi. Mimi sitaki kuzungumza mengi na kuachia wewe mdau wa Kaskazini udondoshe comment yako hapo uniambie kitendo alichokitenda Diamond Platnumz kuingia sasa hivi na kuleta fujo na movement kuwa mbaya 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 katika msiba huu wa marehemu Ruge. Waandishi wa habari wamemjalia kuacha.